Zaidi kutokea Mpanda town mpaka Dar es Salaam. Wako hapa AN Classic kama kawaida, usio bwana? Namuona Igaba Sagumbi toka pande za Uvira pale, pamoja sana na wapata vyema sana pamoja pia, lakini anaitwa Isike kutoka Kawajense namba 1. Yeye kaomba ngoma ya J to the Melody, asante. Lakini huyu anaitwa Sister mambo vipi? Asante Machesha FM, mpe hai DJ mwambie umetisha, muite Mavugo kutokea Mtumba pamoja sana. Basi hapo mije kichwa hilo.
Ah, ah, ah.
Nyama sana we.
Ndio ulikofika huko.
Hawezi mie sijui. Leo bwana toka ameanza alikuwa tu vizuri. Bwana nirudi upande wa katibu hapa wa UWAWAMIKA kwa pande zote kwamba kaimu katibu au kaimu au wilaya na mkoa kwa ujumla. Tuendelee tuzungumzie hilo swala tulikuwa tunalizungumzia hapo mwanzo kwamba tuliuliza kwamba kitu gani hasa ambacho mnakifanya, kwamba mnategemea nini iwe, kwa sababu wasanii wapo na sio kila msanii yeye ana uwezo wa kutoa hela kila mwezi kwamba yeye nitoe wimbo, kwa sababu kila msanii ukimuuliza anakwambia bwana, mimi niko na ngoma yangu nyumbani, lakini bado maokoto kidogo eh?
Tarejea. Talijibu hilo.
Au ni haya, mwenyekiti karibu sana. Labda kuna msanii ambaye yeye uwezo wa kutoa nyimbo anakosa kwa sababu ya hela. Sasa mpango wenu ni upi?
Sawa, nashukuru kwanza kwa hilo swali.
Mhm.
Nafikiri katibu angeweza kujibu, lakini ili tusirudie rudie kujibu kitu kimoja kwa sababu ya muda, tuna vitu vingine pia vya kueleza.
Yeah. Mm.
Nilitaka nilijibu kwa ujumla.
Mhm.
Ni kweli kama nilivyosema pia mwanzo, hata baadhi ya pia studio kutokuwa na ubora kwa sababu tu ya upungufu wa vifaa.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo inaenda pia hadi kwa wasanii wa Katavi, kwa maana ya changamoto za fedha ya utoaji wa kazi zao, lakini pia ubora wa hizo kazi kwa maana ya kuzipushi pia kunatokana na nguvu ya kiuchumi.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa ambacho tulianza nacho kwa mwaka jana, wasanii wengi kimsingi, yani kiukweli ni kwamba uchumi ni mdogo, kwa sababu wasanii wengi namna
Mm. Okay. Ya kwezi unganishe tu matangazo ya serikali bwana.